तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ क्यों, साथ हम नहीं।
Okay. Basi kumradhi, katika episode ya 212 ya Love and Secret iliweza kuishia hewani hewani hivi, lakini usihofu, mambo bado yako mule mule, yani mambo bado ni bulbul.
फासले
Tulipoishia ndipo tutakapoendelea pale pale. Karibu katika sehemu ya 213 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Hii ni ile tamthili ambayo inakwenda kwa jina la Mayura Kisura, ila huyu nimekwambia si sinyora sinyorita wa kure Hispaniora. Inatupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 213 ya Love and Secret, yani 213 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Olmalıydık. Yani evlendik evleneli baş başa kalamadık.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa. Anamwambia mambo itakiwa nayafanya mara kwa mara, lakini hatukuwa na muda mwingi wa kuwa pamoja.
Ama sen hiçbir şey yemedin.
Lakini usihofu, saizi tuko pamoja, hatutatengana tena.
Baksana.
Mbona uli mpenzi? Basi kula chakula.
Hastasın sen.
Nakwambia Sevda anamwangalia, anaambia kweli wewe ni mgonjwa.
Ama gene
Ambia vipi tena mpenzi, mbona unaanza tena jamani?
hastaysam da aşık oldum.
Ndiyo naumwa, mimi ni mgonjwa, lakini ni mgonjwa wa penzi lako.
Sonuç
Come on Sevda, smile basi kidogo. Tabasamu.
Buraya zorla getiriyorsun.
Akamwambia unafikiri kwa kunileta hapa kwa nguvu nitatabasamu kweli?
yani detaylarda bu.
Ambia vizuri, lakini kwa mimi nahisi mambo yako bulbul.
Önemli olan buraya nasıl? Önemli olan şu an olmalı.
Yaani umekuja hapa, tunakuwa pamoja, tuna enjoy wote. Mambo yanakuwa ni mazuri na hilo ndo jambo la msingi kwa sababu tuko pamoja. Basi husband ilibidi ajifutefute vizuri na akamwambia vipi, mbona unakuwa hivyo mpenzi?
Halbuki
Ilibidi aanze kumfanyia massage ya mabega. Akamwambia relax, nahitaji upate burudani kidogo.
dokunma bana.
Alimwambia usiniguse, don't touch me. Akamwambia tulia, punguza hizo hasira mtoto mlembo, furahia mambo mazuri ninayokufanyia japo kidogo tu.
Aksan, şu roman biraz tadını çıkartsan.
Furahia basi hata msosi ambao nimekuandalia.
Ne kadar sevdiğim
Yaani laiti ungejua jinsi gani ninavyokupenda. Lakini Sevda alivyoangalia aliona kuna kisu mbele yake. Aliona hii ndo opportunity ya kumuua Yugal, pengine anaweza kakimbia akatoka mikononi mwa huyu Firaun.
larına
Wakati anaendelea kumchombeza kwa maneno matamu, alichukua kile kisu ambacho kinatumika kulia chakula.
Bir daha dokunursan.
Ndio usiniguse, nitakuua. Alimwambia shh, tafadhali tulia. Kwa nini uwe hivyo mpenzi?
şu güzel çıkartalım ha?
Mtoto mzuri hivyo na visu wapi na wapi? Anamwambia usisogee karibu, nitakuua. Anataka kumchoma, alimshika kwa sababu mwanaume ni mwanaume tu.
Eline hiç
Alimwambia si vizuri kufanya hivyo, hasa sura yako hiyo nzuri inatakiwa uwe karibu na mimi. Kwanza nafurahi, cheki jinsi ulivyonikaribia, pumzi fulani hivi ukipumua mimi najisikia burudani kabisa.
hissetmek. Bu an karıcığım.
Yaani hivi ndivyo mume na mke wanatakiwa wawe. Alimkumbatia mkono kiunoni, alipiga kipepsi fulani hivi cha ikulu tunaita. Mwamba wakati anaugulia, Sevda akawa anatafuta njia. Anaambia unaenda wapi huko?
Yeteri kadar uzamadı mı?
Huko hakuna njia, unajisumbua tu. Basi Sevda ilibidi akimbie kwenye Roshan juu. Anakimbia bila kujua wapi ambapo anakimbilia. Kila mlango anaojaribu kufungua ulikuwa umefungwa. Kila mlango anaojaribu kufungua inakuwa hola. Lakini kwa bahati nzuri kuna mlango mmoja ulikuwa hujafungwa. Aliingia na kujifungia ndani. Sevda,
Aç canım kapıyı.
fungua mlango mpenzi. Kaa mbali na mimi. Sitaki unisogelewe mnyama.
Sevda.
Sevda, tafadhali fungua mlango mke wangu. Lakini Sevda akawa anajaribu kufunga mlango kwa vitu vizito, lakini anashindwa kusogeza, nguvu hana. Basi alichukua vile vitu ambavyo ana uwezo navyo na kuvijaza mlangoni ili Yugari asiweze kufungua mlango. Maana kwa hali aliyokuwa nayo Yugari anaweza akabaka saizi.
Basi alijaza vitu vingi sana mlangoni akiwa na imani kwamba Yugari aweze kuingia. Fungua mlango nimekwambia. Na Yugari anazidi kupandwa na hasira zaidi. Sevda anatumia opportunity hii kujaza vitu vingi.
Aç.
Anamwambia nimekwambia fungua mlango. Open it. Lakini Sevda asikii, anazidi kukusanya vitu. Anaambia nisikilize, wewe ni mke wangu, naomba unielewe.
Haddinden fazla sabır gösterdim.
Nimechoka kuvumilia kwa muda mrefu hivi.
Geç. Bir.
Iwe ni sasa hivi ama baadaye, lazima uwe wangu. Mchezo lazima uishe. Umenielewa?
Olacaksın.
Wewe ni lazima uwe wa kwangu. Fungua mlango nimekwambia. Anamwambia ni bora nife wallahi wa billahi, lakini mimi kuwa na wewe haiwezekani, na kuwa pia Yugal. Na Sevda, fungua mlango nimekwambia. Mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie. Nitafanya nini mimi? Maana huyu mtu akiingia humu ndani balaa litakuwa zito. Lakini alipoangalia kitandani aliona kuna mkasi. Alihisi pengine huu unaweza ukamsaidia. Maana hapa kuna mawili. Aidha amfungulie Yugari aingie ama ajiue. Kipi anachagua? Tunarudi kwa Bwana Ali akiwa amembembeleza mtoto wake mpaka amelala Dijan. Ozlem naye pia anakuja. Ozlem anatiatia huruma hivi, anaambia Ali,
Ben
unajua mimi nimehuzunika pia kuhusu swala la Sevda.
için üzüldüm.
Anamwambia vizuri, lakini tafadhali naomba usisahau kwamba wewe ni baba.
Ne olur. Yani lütfen.
Pindi unapomsaidia huyo usisahau kwamba una mtoto.
Bundan önce Alican'ın.
Usijiingize kwenye hatari ambazo zitakupeleka upoteze maisha, alafu Dijan akabaki bila baba. Akamwambia unamaanisha nini?
Daha kaçırılmış.
Kwa nataka mimi nikae kama hivi wakati Sevda amepotea, Sevda ametekwa.
Nerede ne? Elim
Una maana gani? Yaani nikae kama vile mikono yangu imefungwa, si ndivyo unavyotaka?
Gerekirse evet.
Amesema kama ni muhimu ni bora iwe hivyo.
Her şeyden önce bir babası.
Kumbuka wewe ni baba tayari.
Özlem.
Akamwambia Ozlem, mimi siwezi kumwacha Sevda peke yake.
Bırakamam.
Naomba uelewe hilo.
Ne olursa olsun.
Abadan siwezi kumwacha.
Bunu yap.
Ni lazima nimuokoe. Basi maneno haya yanamchoma Sevda. Basi sawa, mimi ngoja nikamlaze mtoto. Akasema nitaenda kumlaza mimi. Akasema niache. Nitaenda kumlaza mwenyewe. Maneno fulani hivi ya kukasirika. Ya mama, naenda kukulaza mwanangu.
Anneciğim.
Basi wakati anaondoka, ile toi ambayo alikuwa amemnunulia Sevda Dijan iliweza kudondoka chini. Ali anapiga mahesabu ni wapi ambapo ataweza kumpata Sevda. Anaishika ile toi ambayo alikuwa amenunulia Dijan na Sevda. Ajui ni wapi kwa kumpata. Huku Sevda aliamua achukue mkasi na kujikata. Ni bora avuje damu afe kuliko kumwacha Yugari aingie ndani. Lakini anasema hapana, siwezi kufanya hivi. Kwa nini jiue?
Yapamayacağım.
Anatupa mkasi pembeni. Yugari akiwa anaendelea kusema fungua mlango, akiwa anataka kuuvunja ule mlango. Alisema yeye Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, nisaidie na kuomba.
Yardım et Allah'ım. Yapamayacağım Allah kahretsin.
Basi alisema siwezi kufanya hivi. Yugari akiwa anazidi kupandwa na hasira anasema fungua mlango. Anasema yeye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unisaidie, niokoe mimi katika janga hili. Nini nifanye? Sevda, fungua mlango nimekwambia.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Nitafanya nini mimi lakini? Nini nitafanya mimi Sevda? Lakini wakati amekaa hapo kuna jambo moja aliweza kukumbuka. Kipindi cha nyuma kabisa alishawahi kukaa na Ali. Wakati anapiga piga story alisema, Ali, hivi unawezaje kupitia magumu yote haya na unaendelea kuishi?
Nasıl atlattın bildin?
Ha?
Onca
Maumivu ya kumpoteza mwanao, lakini umeweza kusimama kwa miguu yako miwili na unatembea.
hayat
Sevda.
Umewezaje kuhendo hivi?
Alimwambia Sevda, kwa nini umeuliza haya lakini?
Bilmiyorum.
Amesema anahitaji kujua.
Bazen çok darılıyorum.
Unajua muda mwingine huwa nafikiria,
Yok olmak istiyorum.
yaani natamani kama nipotee kutokana na matatizo ambayo ananipata, lakini nikikuangalia wewe najihisi kuna somo ambalo natakiwa nijifunze kutoka kwako.
Ama sonra sana bak. Sen önce
Unawezaje kupitia magumu yote haya na bado ukaishi?
bunu nasıl başardın?
Niambie,
Belki bana öğretirsen.
kama inawezekana basi naomba unifundishe.
Ben de senin gibi dimdik
Nawezaje kusimama kipindi ambacho nakuwa na matatizo?
rahatlık.
Nifanye nini?
Belki
Pengine itakuwa rahisi kwangu, kwa sababu muda mwingine natamani kujiua, lakini nikikufikiria wewe naona uko strong na matatizo ambayo umepitia ni makubwa kuliko ambayo napitia mimi.
böyle senin gibi dimdik ki
Kwa hiyo naomba unifundishe basi Ali.
nasıl yaptın?
Niambie, unawezaje kupitia yote?
Öğretmezsen lütfen.
Ali
Hiç kolay olmadı
alimwambia sio rahisi Sevda, ni kazi ngumu sana.
Çok. Önce
Alimwambia kwa mara ya kwanza nilifikiria pengine kulipiza kisasi inaweza ikatuliza maumivu ndani ya moyo wangu, lakini ilikuwa ni tofauti.
alırsam Süleyman'ın acısı azalır
Zaidi ya hapo ilikuwa inazidi kuniongezea maumivu juu ya kifo cha Suleimani. Haikufanya kazi kabisa na haikubadilisha chochote kile,
gibi olmadı. Acım azalacağına daha da
lakini maumivu yalikuwa yanazidi siku zote. Kila siku najihisi kama vile nipo kwenye kiza, kiza kinene.
çaresizce zifiri
Ni mtu ambaye nilikuwa sina tumaini tena.
baş başa kaldım.
Nilikuwa najiona niko peke yangu na tatizo lilikuwa linazidi kuwa kubwa, lakini niliweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo niliweza kupata amani.
Sığındıkça sığındık
Nilikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, nilijilaza kwake na nilijihisi niko na furaha,
gelir. Ona yönelirsen
na hiyo ndio njia pekee inayonifanya mimi niweze kusimama mpaka leo hii. Basi Sevda baada ya kukumbuka hivyo, aliona ni bora na yeye aelekee kwa Mwenyezi Mungu, ajaribu kumuomba amuondolee hizi shida ambazo alizokuwa nazo.
sana karşına.
Mungu ndiyo kimbilio la mwisho. Basi Sevda alitia udhu, lengo ikiwa aweze kumuomba Allah amtoe katika shida hizi. Lakini pia nakumbuka kuna siku moja walikuwa wanakunywa kahawa na Ali, azana iliweza kupiga na alisema muda umeshafika, ni muda wa kwenda kuswali.
Namazımı kılayım.
Ali,
Alimwambia Ali, hivi unaweza kunifundisha jinsi gani ya kutia udhu?
namaz kılmayı öğretir
Tabii.
Alimwambia basi sawa, hakuna shida. Kwa hiyo alifundishwa jinsi ya kutia udhu na alifundishwa jinsi ya kuswali pia na mavazi ambayo unatakiwa uvae wakati wa kuswali. Hivyo alipekua pekua kwenye makabati na aliweza kuona kuna moja kati ya mashuka.
Böyle ya da böyle. Benim olacaksın!
Nimesema fungua mlango, lazima uwe wa kwangu, usinifanye niwe chizi. Sapo alimfuata, alimwambia Yugal.
Tamam.
Alimwambia kila kitu kiko sawa, usihofu.
Canım, ben sana
Akamwambia mpenzi, sitakuumiza, fungua mlango basi. Lakini wakati anambembeleza mwenzake alikuwa anatafuta vifaa kwa ajili ya kuweza kupiga ibada. Alifungua fungua, aliona kuna makoti hapo humu ndani. Aliona yatumia haya kujistiri pindi anapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu aweze kumuomba dua yake iweze kukubalika. Basi Ugala alipoona mambo yanakuwa magumu, ilibidi aweze kuondoka eneo hilo. Sevda akiwa bado anaendelea kutafuta vifaa aweze kupiga ibada, aliweza kupata mashuka mashuka fulani hivi, na huku upande wa pili pia Ali alikuwa anatandika mswala wake kwa ajili ya kufanya ibada.
Bilmiyorum ne yap?
Sijui ilikuwa ni dhuhuli, alasili, ishai, hata sijui.
Tamam mı? Allah.
Lakini pia nakumbuka jinsi alivyoweza kufundishwa jinsi ya kuswali. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha unasoma dua ya kufungua swala, Al-Fatiha ikiwa inafuata.